Sana katika ulimwengu wa kidigitali, karibu sana Global TV. Asante sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Huku nilipo bwana panaitwa Tabata Mawenzi. Unaingia kwa ndani kidogo hivi unaelekezwa, ndipo ambapo anapatikana Meja Kunta. Umeshtuka sana kusikia hilo jina. Tuko naye leo ndani ya exclusive interview. Hii ni Global TV, mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Inahusika hivyo ndugu yangu, nyuma kamera anaitwa Amos. Eh bana, huyu hapa Meja Kunta kama jinsi ambavyo nimekupromise na ahadi ni deni. Mambo vipi mzee wangu?
Safi, mambo vipi?
Tuko sawa.
Good.
Shavu limekuwa kubwa tofauti na kipindi cha nyuma ndugu yangu.
Namshukuru Mungu. Yeah.
Mambo yanasonga.
Sasa.
Sawa sawa kabisa. Meja, umekuwa kama tofauti na ule moto ambao ulikuwa umeanza nao. Kuna watu wanasema kwamba Balaa Design kama amekuja kuleta changamoto kwenye upande wako wa maisha ya game. Hebu niambie iko vipi?
Bara
MC Balaa.
mimi kwanza siongeleagi watu, cha kwanza. Cha pili, mimi nafanya kazi yangu, nao wanafanya kazi zao. Kazi huwa zinajieleza, msanii anafanya vizuri, sijawahi kusema anafanya vibaya. Na sikuwahi kusema kuna msanii anafanya vibaya. Lakini siwezi kuwa mimi tu kila siku. So inawezekana ikawa ni time yake au ni time ya mwingine, ndo maisha yako hivyo. So inawezekana labda kwa wewe unavyoona niko nimepoa, inasemekana, maana umeniambia inasemekana. Inawezekana kweli ikawa inasemekana, lakini mimi sijui kama iko hivyo na sijawahi kusikia, lakini umeniambia inasemekana, so inawezekana. Yeah.
Tuongelee status ambayo umeshaitengeneza hadi sasa hivi kutokana na aina ya uandishi wako, aina ya ideas zako. Hebu niambie unapokuwa unawaza kuongelea upande labda unaongelea swala la Chura Superstar. Niambie changamoto ambazo unakuwa unakutana nazo for the first time katika utambulishaji wa idea yako, kwa sababu kuna watu wengine wanakuelewaga kinyume. Unasemaje kuhusiana na hili?
Inategemea mtu ananichukuliaje, lakini mimi nafanya kitu kutokana, nataka nifikishe kile ambacho nakiona mimi kwenye jamii. Kwa kama Chura Superstar, mimi nimevaa husika wa kuwa mwanamke, lakini kiasilia mimi ni mwanamume na ule ni wimbo, kwa nimeimba, lakini haimaanishi kwamba ule wimbo uko yani ndo niko hivyo, no. Lakini sometimes nakuwa nikiimba kwamba kuna baadhi ya maneno nakuwa nazungumza kama mwanamke, lakini ni wimbo. Kwa hiyo hakuna changamoto, lakini ile ni idea kama idea zingine. So kuna wanawake wanakuwa kipindi unaimba mtu anakuwa na feel na anaimba kama anajiimbia yeye, kuna wanawake wako hivyo. Kwa hiyo ni idea tu. Yeah.
Niambie kuhusiana na swala zima la maisha yenu watu ambao mnafanya tasnia ya Singeli. Kuna artist mmoja nishawahi kupiga na story. Tuache kuficha ficha, tuweke wazi kabisa. Mtu kama Manifongo, mtu kama Sholo Mwamba nishawahi kupiga na story. Akaniambia kwamba kuhusiana na kushuka kwa Manifongo kwa sababu sasa hivi kidogo amedrop. Akaniambia kwamba inachangiwa na kuto kujipanga pale ambapo msanii anakuwa anafanya vizuri, kujiwekeza, umeelewa bwana, kwenye miradi tofauti tofauti, kuwa na sehemu ambazo kama vitega uchumi na vitu kama hivyo. Meja Kunta sasa umemove sana, una hit song tofauti tofauti ambazo umezisimamisha, ushafanya shows tofauti tofauti. Hebu niambie kuhusiana na swala la kujiwekeza kimaisha kwako limekaa vipi?
Mi bado nipo kwenye kutafuta. So kwenye kutafuta inapatikana, yani vinapatikana vitu vingi, lakini hususa wapambanaji, na mimi ndo kwanza naanza, alafu bado sijapata. Yani ukiniambia nianze kuwekeza sijapata bado. Kwa sio kwamba labda kuna kitu nimepata pesa sio na nini na hela. Nipo kwenye kutafuta. Kwa bado niko kwenye kutafuta, lakini ukiniambia kuhusu investment nitakwambia mimi niko tu na maisha yangu na naishi pasipo na show, naishi. Na sio kusema eti nafanya nini nafanya nini, no, lakini mimi naishi. Ndio maana mimi unioni kwenye show nyingi, lakini ukiona nikifanya show yangu nafanya show kwa gharama ambayo mimi nahitaji. Umeona, lakini naishi.
Niambie maisha ya wasanii ambao mnafanya singeli kwenye tasnia yetu ya singeli. Niambie swala la ushirikiano, niambie lakini pia kuhusiana na swala zima la kujuliana hali kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu kuna mtu nishawahi kumsikia kwamba anasema kwamba bwana, wasanii wa singeli ni moja kati ya wasanii ambao hawapendani sana, rugana kichizi. Hii imekaa vipi?
Sijui, labda huyu ambaye alikuwa kuambia ndo angekuwa na jibu sahihi, lakini mimi sifahamu. Na mimi niko poa na watu ambao wananifahamu, naishi nao poa. Kwa hivyo labda kama kuna mtu huyu ambaye alikwambiaga kuna wasanii wa Singeli waishi hivi hivi, labda ungemuuliza yeye angekupa jibu zaidi. Lakini mimi nafahamu kwamba mimi naishi poa na watu ambao niko nao tunaishi poa. Sijui kwenye maisha yao huko, lakini kwa upande wangu mimi niko sawa. Na
Na swala la kusema kwamba hata siku moja labda kwenda kushiriki katika matambiko labda upande wa mila zetu huko nyuma alijawahi kutokea kwa Meja Kunta?
Mila kiaje
Yaani kwa mfano mimi kama Mzigua tuna mila na desturi zetu kwa upande wangu wa mkoa.
kufanya, hata mimi lazima nifanye kwa sababu ni kabila langu na ni familia yangu.
Kabila gani?
Mimi ni Matumbi.
Yeah.
Watu mnakuwa na mila zenu pia. Kila kabila lina mila zake.
Lina mila, yes. Yeah.
Hebu niambie kwa sala matambiko, waga unarudi nyumbani labda kwenda kufanya matambiko na vitu kama hivyo.
Lazima tufanye, cause ni kabila langu. Yeah.
Sawa sawa. Lakini kuhusiana hapo labda kuwahi kujihangaikia kwenye matambiko kuhusiana na swala la game movement zako.
Ni muhimu pia. Yeah.
Juzi juzi hapa imetrend picha ya Dullah Makabila ambayo amevaa mavazi ya Kimasai. Watu wakawa wanazungusha zungusha mule viduara katika mwili wake kwenye za miguu, wakiwa wengi wakiwa wanamaanisha kwamba mchizi kama anajichubua hivi. Wewe uliiona, na kama uliona take yako ni nini?
Sijaiona mimi.
Haujakutana nayo hiyo?
Sijaangalia, labda nikiangalia naweza nikajaji nikajua najibu nini, lakini sijaona mimi.
Utofauti kati ya Meja Kunta na wasanii wengine wowote kutoka katika tasnia yoyote ni nini utofauti wake?
Ni Meja Kunta.
How?
Ni Meja Kunta.
Tunapotaja Meja Kunta tunataja ni Meja Kunta ambaye anajengwa na kipi na kipi na kipi.
No. Ukitaja Meja Kunta ni Meja Kunta. Ndio maana akawa kuna wasanii wengine lakini kuna Meja Kunta. Kwa hiyo tofauti ya Meja na wengine ni Meja Kunta. Yeah.
Mashalavu sasa hivi tunawasiliana naye kama kawaida, si mshikaji wetu ule.
Ni mwanangu sana.
Anarudi lini kwanza?
I don't know. Sijafahamu lini anaweza kugeuka, lakini ni mwanangu. Yeah.
Na hali yake baada ya kufanya ile surgery, jinsi ambavyo mnawasiliana anakuambiaje maendeleo?
Sina hakika kama amefanya wala hajafanya kwa sababu sikumuulizia pia hiyo issue. Kwa sababu yao ni maisha yake. Kwa hiyo mimi siwezi kutia neno kwenye maisha yake, lakini ni mwanangu. Kwa hiyo nikishakutana naye ndo naweza nikajua kama kafanya, hajafanya, kama yuko hivi, yuko vile, lakini mpaka nikishamuona hivi.
Tuongelee movement yako sasa hivi kutoka ndani kuelekea soko la nje la mipaka ya Tanzania. Niambie imekaaje hiyo?
Plani zipo, tunapambana kusogeza mziki mbele. Changamoto pia zipo, watu wanakwamisha, kazi zinakwama. Nadhani mipango ya Mwenyezi Mungu haijatimia au bado tuendelee kusubiri au tuongeze nguvu panapohitajika. Kutoka kwenye mapambano inshallah. Tumwombe Mwenyezi Mungu, lakini tuna ndoto za kufika mbali, tuna ndoto za kutoa mziki nje. Tuiti kama wenzetu wanavyoiti, lakini naamini Mwenyezi Mungu bado hajatia wepesi au mapambano, nguvu yetu ndogo inabidi tuongeze, kwa hiyo bado tunapambana inshallah.
Watu wanakwamisha kwa maana ipi?
Yaani si ndio hivyo changamoto, ndio maana nikamaanisha changamoto. Kwa hiyo unaweza ukapanga hivi na mwenzako naye anapanga hivi, kwa mnajikuta vitu haviendi. Yeah.
So far lakini collab za kimataifa zinakuja.
Yeah, inshallah. Yeah.
Na za ndani pia vile vile ambazo ziko tayari tutegemee soon zinakuja.
Ni za kwetu na tunafanya kila siku, lazima tufanye. Yeah.
Meja, lolote kwa fans wako na kama una lolote ambalo umelisahau labda ulikuwa unahitaji uliongee siku ya leo, ruksa.
Nawapenda sana, napenda mnavyoni support, nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofika. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu, pia kutembelea mitandao yangu ya kijamii kama Instagram, TikTok, Facebook ili kuendelea kupata update mbalimbali kuhusu mimi. Nawapenda sana. Meja Kunta, soon tunaachia mzigo. Asanteni sana. Yeah.
Bana fresh ndugu yangu, ubarikiwe sana.
Mungu akusaidie pia.
Salute.
Asante.
Asante sana kwa kuchagua Global TV kuwa chaguo lako na ukazima zote. Bana, mimi nakupa shout out za nguvu sana. Wewe ni jeshi alafu ni kamanda ile kinoma noma. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi. Tulikuwa Tabata huku kuja kuongea na mchizi wetu Meja Kunta. Nyuma kamera yuko Amos. Hivi ndio jinsi ambavyo tunajikataa. Hala.
Wizara ya Viwanda na Biashara kupitia TanTrade kwa kushirikiana na Chama cha Wasindikaji Alizeti TASUPA imeandaa mikutano ya biashara B2B itakayowakutanisha wazalishaji, wanunuzi pamoja na wadau mbalimbali wa zao la alizeti. Mikutano hiyo itaenda sambamba na maonyesho ya zao la alizeti yatakayofanyika katika viwanja vya Kanisa Katoliki mkoani Singida kuanzia tarehe 10 hadi tarehe 15 mwezi wa 8 2021. Katika jukwaa hili kutakuwa na mafunzo ya namna ya kutumia teknolojia katika uzalishaji ili kuongeza ujuzi katika kilimo na usindikaji wa mafuta. Lengo la jukwaa hili ni kuongeza tija katika mnyororo wa thamani wa zao la alizeti na hatimaye kuchangia katika ukuaji wa uchumi. Thibitisha ushiriki wako kwa kupiga simu nambari 0758 001 021. Jukwaa hili limedhaminiwa na mradi wa Trade Related Facility kwa hisani ya Jumuiya ya Ulaya EU unaotolewa kwa nchi za SADC. Wote mnakaribishwa.